Ufike tu mkute mlambe mjeki na anguke, afu asimame hapo atimke, ashindwe kukuuliza kwa nini.
Yeah.
Lazima kwanza ataanza kukuuliza yeye, kwa nini umekuja hapo? Shangae wewe, yeye akiinuka pale uko na kichwa.
Ushapigwa.
Ndio kisha anavyokuwaka. Kisha hapo sasa nguvu zinakuja kumuishia baadaye, ndo anapondo unafikiria eti walimvunja mikono. Ila Etoile na yenyewe kuna mtu ambaye nilifanyaka naye mazungumzo. So unajua mimi ni mzee wa vijiwe.
Yeah.
Tulikuwa kijiweni nikamuuliza, akasema brother, timu iko na mdhamini mzuri, timu iko na kocha mzuri, lakini kwenye kijiji ndo kuna tatizo mpaka sisi tushindwe kupata nguvu ambayo iko sawa sawa.
Kuna tatizo.
Na hiyo ndio huwa inawasumbua. Na unajua sasa hivi Feba hayupo kwenye ligi ya GRS, na kwamba huko Etoile ndo anawakilisha hiyo vijiji vyao.
Yeah.
Hawezi wakasema eti Feba wakae wawasaidie wale watoto.
Kwa hiyo
Kwanza ndio wataenda kuanza kuwapigilia misumari wasipasi.
ili
Kwa hiyo haya ndio ni matatizo ndio inatusumbua sana timu zetu Nyarugusu.
okay. Kuna SD hapa na AB Simba ambayo ligi ya King Fila Cup SD amesua vya kutosha. Amepata matokeo ambayo sio mazuri. AB Simba ndo hivyo tena, anapambania labda atapata ushindi wa mezani ndo aweze kufuzu.
Ndio. Ndio.
Hii hapa kwenye unaitazama vipi kwenye ligi ya JRS?
Acha nizungumzie SD, nitaizungumzia SD kwa upana kidogo kwa sababu tayari nimeshapita pale.
Yeah. Yeah. Okay.
SD ni watu, si unaona huku nje ya michuano utawaona kama sio watu wazuri, aidha sio watu ambao wanaweza wakafanya jambo, lakini wakiwa ndani ya michuano ni watu wanakuja kuonyesha utofauti na jinsi watu walivyokuwa wanawategemea na kuwatarajia.
Yeah.
Pili, SD wanaowasumbua sasa hivi ni wadhamini.
Okay.
Udhamini wa SD sasa hivi unasumbua sana timu ya SD. Ila SD na vijana ambao wanajituma, twende tufanye hiki, na wakipata tu kamati ya hapa ambayo iko sawa, alafu wapate wadhamini ambao wanajitoa kwa kuwasaidia, wanafanyaga vizuri.
Yeah. Okay.
Ila hapa wadhamini ndio wanawasumbua sana, kwa sababu wako wanabadilishia kamati leo kesho, leo kesho, leo kesho. Ndio hiyo hiyo tulivyo ile wiki nilivyokuwa hapa na bwana Isa tuliyazungumza, fulani kaa pale, fulani kaa pale, fulani kaa pale, kama watake sitawadhamini.
Yeah. Yeah. Sitatoa hela yangu.
Vitu kama hivyo ndio huwa inasumbua SD. Lakini ABE ndio hivyo. Na mimi najua SD na ABE huwa ukwage mchezo mdogo.
Yeah.
Na mimi
Mara ya mwisho naona mechi ya SD na ABN, SD alitoka na ushindi wa bao 1.
SD alitoka na ushindi bao 1-0.
Yeah.
Ya, na mimi nafikiri ndo aliweka rekodi kwa sawa sawa.
Uwanja wa Baba Juma pale ambapo nilivyotazama ule mchezo ni kama mwalimu alikuja na mbinu ambayo kidogo ilimzidi mwalimu Arabe wao, kwa sababu ABN kipindi kile walikuwa na Hosea ambaye yupo kwenye makali yake kabisa, namba 6 mmoja kisiki hatari.
Ndio.
Kwa hiyo alichokifanya mwalimu wa SD aliweka viungo watano pale kati.
Kati.
Kwa sababu kuna namna mwalimu Arabe Wawa aliwaambia, akawa anaambia wachezaji wao wanapanda. Lakini Hosea akamwambia ni vigumu kwa sababu hapa kati wapo wengi. Sasa tukikosea kidogo tu tutakuwa tumetoboa huku nyuma.
Sasa.
Kwa ndio maana hatuendi, kwa sababu kila ukifika katikati mpira unakuta kuna mchezaji wa SD.
Ndio.
Zile mbinu zilienda wapi?
Mwalimu aliyokuwepo kipindi kile sio ndio yupo sasa hivi. Toka Shimita atoke hapa, kuna alitoka Shimita akachukua Frederick Ayeba akaenda na timu.
Yeah. Yes.
Alivyoenda na timu Makere alifika nusu, sawa?
Yeah.
Hapa akakuja akacheza final ya GRS akatoka mshindi wa pili.
Pili.
Akatoka akachukua Mr. Petro, na Petro nafikiri ndio yupo sasa hivi. Petro ligi yake ya kwanza ameshindwa kutoboa makundi. Naona kisi mambo yanavyokuaga.
Yeah.
Kwa hiyo Petro ni mwanafunzi wa Shimita. Frederick Ayeba ni mwanafunzi wa Shimita. Kwa hiyo wanafunzi wote wako na akili sawa sawa kichwa nani shule darasani. Kwa hiyo Frederick kidogo kidogo anakauelewa.
Yes.
Hata Petro amesomea ukocha, ana cheti na yeye anauelewa. Lakini ndio hivyo mfumo labda umemkataa, itatakiwa abadilishe mfumo mwingine ili aangalie kama ataweza kutoboa na yeye.
Mfumo umemkataa tu. Yeah. Mana Kali na Young Boys unaionaje hii?
Hapo kuna mziki kwa sababu timu zote mbili ziko sawa.
Okay.
Young Boys wako sawa, wana vijana ambao wanasukuma boli na wanajituma kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Hawa ndugu na wenyewe watu wa zona yangu, kwa sababu sasa hivi nilimwambia mwenyekiti wa Young Boys jana nitakuwa Manakali, nitashabikia Manakali kwa sababu ni zona yangu bwana.
Yeah. Yeah.
Vijana na wenyewe wako sawa.
Wako vizuri.
Kwanza hawaogopi timu yoyote.
Yeah.
Wako tayari kwa yani ni wanajeshi wa Urusi, wako tayari kupigana na Ukraine muda wowote.
Yeah. Yani twende tu.
Hata saizi ukiwaamsha jioni, twende huku tupambane, wanaenda wanaona kuonyesha mpira jinsi ulivyo.
Wanaenda.
Ni mchezo ambao utakuwa mzuri sana.
Yes.
Tutakachokiomba kwa mwenyekiti asitupelekee viwanja vile vya mbali, atuwekee uwanja huu wa huku, kwa sababu mashabiki wote waende washuhudie, itapendeza sana.
Vya mbali. Waende. Okay. Yeah. Kwenye ligi ya nimalize na hii. Mechi ni nyingi, lakini ngoja nimalize na hii hapa.
Ndio.
Mara ya mwisho mtetezi amefungwa na Alliance bao 5-1. Wamepangwa tena. Huu uteja utaendelea au ndo hivyo kuna meza inakuja kupinduliwa?
Mtetezi kama wamefanya mabadiliko kwenye kikosi chao kutoka upinzani, lakini kama hawajafanya mabadiliko ni ile ile hicho hicho kikosi tulichokiona King Villa Cup ndo tena tutakuja kukiona kwenye GRS Cup.
Yeah. Okay.
Itakuwa ni uteja utazidi kuendelea.
Yeah. Mtetezi wana mchezaji mmoja anaitwa Site.
Mchezaji hatari sana.
Site ni mfungaji mzuri wa mabao. Lakini sijawahi kuona mimi akisaidia timu yake ikiwa kwenye hali mbaya. Kama ilivyotokea kipindi cha Makabe, kuna kipindi hicho cha Alliance, kuna kipindi cha mechi ambazo ilikuwa ni Young Boys sijui. Yeah. Anashindwa kuibeba timu kwenye nyakati ngumu. Unadhani mwalimu anatakiwa kumuongezea kitu gani ili asimame? Kuna wachezaji ambao wanazibeba timu zao kwenye nyakati ngumu na zinaweza kutoka na matokeo.
Mimi katika falsafa yangu ya ualimu
Yeah.
huwa napenda kucheza na hasa sana viungo. Nikiwa na viungo ambao wako sawa na kuwa na asilimia kubwa ya kusema kwamba nitapata nani?
Yes.
Nitapata ushindi.
Okay.
Na Site kwa mbele yeye huwa ndo anauona lango sana, ila hana wale watu wa kumsaidia.
Kwa kumsaidia.
Yaani kunakosekana watu wasumbufu, kwa sababu tuko na huyu, kuna mchezaji anaweza kuwa msumbufu na anaona lango, lakini kuna mwingine sio msumbufu ila anaona lango, ila anaona lango kwa kanisa Site. Site yeye kwa sababu yuko peke yake, apike ugali, atwange, atafute kuni, awashe moto, aletee watu wale.
Yeah. Kisha alete watu wale.
Ni vigumu sana kufanya yote kwa wakati ambao watu wanajisikia na njaa. Kwa hiyo kamati kae chini, mtafutie mtu ambaye anaweza akapambania ile nafasi.
Okay. Yes. Tumehitimisha kwa upande wa kikwetu.
Yeah.
Tu jump kimataifa kidogo na story mbili tatu. Hivyo ni shabiki wa timu gani huko kimataifa?
Kimataifa ni mshabiki wa timu ya Atletico Madrid.
Atletico.
Pale Atletico huwa nampenda kocha sana. Mara nyingi nikienda namwangalia jamaa tu.
Yeah.
Na siendi eti kwa sababu naangalia vituko vyake vya uwanjani, ila naangalia ni mbinu gani anakuja nayo.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi Aisha ni boa sana jamaangu.
Yeah.
Ila sasa hivi niko free, sijawa na timu. Kwa Barca walivyoleta tu ubaguzi kidogo wa rangi wa mimi sipendi, nikaacha kwa sababu sijalazimishwa kushabikia Barcelona.
Yeah. Okay.
Niliacha nikaenda Atletico, ndio hivyo amenikataa na yeye, lakini niko naangalia, ila sasa hivi niko huru.
Wow. Yeah. AFCON kuna vyungu vinne vipo ambapo draw tarehe 12 mwezi wa 10 Ivory Coast pale.
Ndio.
Ila kuna vyungu vinne tayari vishakuwepo. Chungu cha kwanza kuna Ivory Coast, kuna Morocco, kuna Algeria, kuna Tunisia, kuna Senegal, afu kuna Misri. Hicho ndio chungu cha kwanza.
Wamewakimbiza. Wamewakimbiza, nilijua.
Chungu cha pili kuna Nigeria, Cameroon, Mali, Ghana, Burkina Faso na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chungu cha tatu kuna South Africa, Cape Verde, Guinea, Zambia, Guinea Equatorial na Mauritania. Chungu cha nne kuna Guinea Bissau, Msumbiji, Tanzania, Namibia, Angola na Gambia.
Hao ndo hao kwanza, hao tu wangewapanga hata laiti kafe wangejua, wangewaweka hivyo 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 waende ende.
Kwenye chungu cha nne hivi hivi.
Hivyo hivyo, yani wasiwatoe hata eti tuwalete huko, waambie nyinyi mtaenda hivi hivi, vyungu vitatu ndo wasambue, lakini hao kwa sababu naona wako sawa sawa.
Yeah. Tu ni muda sasa D.R.C walikuwa hawajashiriki kwenye michuano ya AFCON.
Ndio.
Lakini aliyepo kocha sasa hivi amefufua matumaini. Tukutane Ivory Coast. Tutarajie nini kule kama
Kwanza kwenye upande wa timu yangu, aiza timu yetu, siwezi nikasema eti tutarajie unani, tunatarajia ushindi mzee.
yeah. Yeah.
Kombe litakuja D.R.C toka 74 ndio nilifikiri ilikuwa kombe yetu ya mwisho, wengine tulikuwa tujazaliwa, hata mama yangu alikuwa hajaolewa.
Yeah. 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 Okay.
Alikuwa hajaenda hata kwa baba. Ndo bado yuko kule pambana na miti na mapombe.
Alikuwa bado ndo bado yani. Yeah.
Mama anatuambia alikuwa anapiga sana pombe, lakini ashangaa kwa watoto wake hatukutoboa, kwa sababu historia ya watu wengi ambao walisomeshwa na pombe ndo maraisi sasa hivi.
Yeah. Na pombe. Oh.
Kwa hiyo nafikiri kwamba toka 74 ndio ilikuwa kombe letu ya mwisho sisi kunyanyua.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi na matumaini serikali yangu kwanza upande wa soka
Yeah. Wametazama.
amejitahidi mzee.
Yes.
Vile vile kocha na yeye, japokuwa watu wanamdisi kwamba mbinu zake sio nzuri, ila ana wachezaji wazuri, ila nafikiria kwa sababu huku kuna kitu ambacho wamemwekezea atafanya vizuri.
Yeah. Yes.
Na matumaini tuna nafasi ya kupambana na timu yoyote ile Afrika
Yes. Tanzania huu ni msimu wake wa tatu kushiriki AFCON.
toka azaliwe.
Yeah, huu ni mara yake ya tatu anashiriki AFCON. Na jana kwenye press mwenyekiti wa TFF ndugu Wallace Karia alisema wana malengo ya kufika nusu fainali ya AFCON.
Ndio.
Ili unalitazama vipi kwa kikosi cha Tanzania na performance?
Kwanza tumpongeze Wallace Karia.
Yeah.
Kwenye mula wake timu ya taifa imeenda AFCON mara mbili.
Mara mbili.
Alafu hawajaenda kufanya chochote.
Yeah.
Nafikiri serikali na kocha wakae chini watengeneze
Yeah. Okay. Na kwenye msimu wake ameipaisha ligi ya Tanzania pia.
viwango.
Imepanda viwango. Yeah, kuna timu ambazo zilikuwa hatuzisikii lakini sasa hizi zinaimbwa kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna apongezwe pia.
Amejitahidi, na isitoshe amekuja kukutana na serikali ambayo mama anaamshaamsha upande wa michezo hapa Tanzania.
Yeah.
Nafikiri kwamba serikali ya Tanzania iingie tu kwenye mfumo wa uraia pacha, hata kama hawajaukamilisha bado wanaigaiga, bado ndo wanajaribu jaribu, lakini waukamilishe uraia pacha.
Yeah. Yeah.
Wakiingia kwenye mfumo wa uraia pacha, timu ya Tanzania, nchi ya Tanzania itakuwa na timu nzuri ya taifa.
Yeah.
Lakini wakishindwa, kwa hao ambao tumewaona, hawatatoka kwenye makundi.
Yeah. Yeah. Kwa Ulaya, Manchester United ndo jana mara ya kwanza wameibuka na ushindi. Tena ushindi kwa mbinde. Dakika 45 goli la Bruno Fernandes. Kwa sababu wiki iliyopita Champions League Manchester United ndio ilikuwa timu pekee kutoka ligi kuu ya Uingereza ambayo ilimaliza wiki ya Champions League bila point. Man City alifunga,
Liverpool akafunga, Arsenal akafunga,
Liverpool akafunga, Arsenal akafunga,
Newcastle akadraw.
Newcastle akadraw, Man U akaambulia patupu.
Ndio.
Lakini pia kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya Uingereza ndo hivyo tena. Manchester United amepokea vipigo vitatu mfululizo.
Vitatu mzee, sio vitano.
Sasa jana kabahatika kufunga. Tuseme ndo kafufuka vile au namna gani?
Wamwache kocha afanye kazi. Uongozi aiza kamati ya Manchester United wamwache Ten Hag afanye kazi ya ukocha.
Yeah.
Yule kocha ni kocha mzuri.
Yes.
Raston, ukibahatika kupita chini ya Guardiola, unapita kwenye kivuli ya Guardiola, Labda kichwa chako mjae maji tu mzee.
Yeah. Yeah.
Lakini kama mnajaa vitu ambavyo mna vuguvugu, matope, kavu na nini na nini, utakuwa kocha mzuri.
Kuna kamchanganyiko fulani.
Na yule alipita chini ya Guardiola, Bayern Munich walikuwa wote.
Yeah.
Alienda Ajax alifanya vizuri, tumemuona wote.
Yeah.
Kuja Manchester, why asifanye vizuri na timu kubwa? Kwani ni uzito ipo, timu ni kubwa, ina mashabiki wengi, alafu anashindiwa wapi?
Hela ipo. Wengi. Ndo ipo hivi, kama sio ya tatu ni ya tano kwenye vilabu vyenye thamani kubwa sana duniani sasa hivi.
Yaani hapo kuna mfumo ambao upo sasa hivi kuna watu ambao wanamuingilia kikazi. Kuna timu zingine hawataki bwana mchezaji kukosa adabu wenyewe wakuambia wewe, ukimwambia tu fanya hiki, kamati inakuja, hatutakaji hivyo sisi. Ndio kama naona Manchester. Unaona sasa hivi unamuona Sancho.
Yeah.
Unamuona Sancho kwenye kikosi?
Hapana.
Hayupo Alfa.
Alafu Barcelona wanamnyemelea yule jamaa.
Anaweza akaenda, lakini ndio hivyo tena, kuna ukosaji wa adabu ambao alionyesha kocha akataka amweke sawa, lakini baadhi ya viongozi naona wameshaanza kumuingilia kikazi zaidi.
Yeah. Kuna hili hapa lingine la Barcelona, baada ya kuwa na, pamoja na kwamba walikuwa wanapata matokeo, lakini walikuwa na misimu migumu kidogo hapo nyuma. Jana sijui wameifanya remontada, comeback nzuri sana tena wakiwa ugenini, walikuwa nyumbani.
Come back. Ndio. Walikuwa nyumbani.
Je, hiyo ndo Barcelona ambayo mashabiki wengi wanaitarajia? Tusubiri kwanza labda.
Xavi alikuwa mchezaji mzuri, lakini hawezi kuwa mwalimu mzuri. Na Spain bwana, timu ikiwa na kocha Mspain huwa kuna kaubaguzi fulani ambako anakuwa kaiko nako.
Yeah.
Uangalie tu hapa, Xavi alichukua wachezaji wengi wazuri na amewatoa tena kwa kung'ang'ania ng'ang'ania wachezaji wake wadogo wadogo kwa sababu ni watu wa huko.
Yes.
Subiri tuone, kwa sababu anazidi kusajili. Ujio wa Joao Felix kipindi yuko nani, yuko Atletico pale ndo nilikuwa damu damu.
Joao Felix. Yeah.
Yuko pale, kuna jina nilikuwa namuita, lakini sasa hivi nilifuta hiyo jina, nimeifuta kwa sababu hayuko tena kwangu.
Lile jina umelikataa. Yeah.
Ni sawa na Griezmann, kipindi yuko Atletico nilikuwa namuita Yesu Kristo kwa sababu alikuwa na asilimia kubwa ya kunibadilishia matokeo.
Okay. Muda wowote.
Alivyoenda tu Barcelona nikafuta hiyo jina, lakini hivyo alirudi tena nimemrudishia jina ya Yesu Kristo sababu anafanya vizuri.
Anaendeleza yale makali. Ukiangalia combination yake na Memphis Depay pale, kuna namna Atletico.
Nafikiri safi sana na Morata.
Yeah, na Morata.
Kwa hiyo Barcelona makali yao baada tu ya misimu miwili mitatu, kama hao wachezaji hawatatoka toka tena kwa sababu wako kwenye nani ya mkopo, mkataba wao ni wa mkopo kule Barca.
Yeah.
Kama hawatatoka nafikiri watarudi kwenye makali yao. Xavi yuko anajitahidi, ndo anajitahidi sasa kukusanya kusanya timu.
Yes.
Anajitahidi.
Yeah, tumalizie na hili hapa. Kuna wachezaji ambao wengi sasa baada ya kuona umri umeenda na nini kama na vitu kama hizo wanaamua kuondoka Ulaya. Tevez aliondoka, yupo sijui yupo Argentina sasa hizi. Kuna nani alirudi, Marcelo alirudi kule kwao Brazil. Wengine wanaenda Saudi Arabia, Marekani na vitu kama hizo kwenda kumalizia siku zao za mpira huko. Lakini kuna mwamba hapa Pepe alikataa kutoka Ulaya. Alirudi kule Ureno kipiga pale na kwa sasa hivi na miaka 40 na siku 183. Mpaka sasa hivi bado ana namba kwenye kikosi cha kwanza cha Ureno. Huyu ni mtu wa aina gani?
Mili na nguvu ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na mwili mkubwa lakini
KASACO TV, we make it happen.